20. Mungu kwanza. Kwa hakika Mungu wetu hawezi kulaumiwa kwa jambo lolote. Yeye aliyeanzilisha mpango wa familia, huwezi ukamlaumu kwa jambo lolote Mungu, isipokuwa sisi wenyewe wanadamu tufike mahala tukijifunza na kuelewa, tutambue ya kwamba baadhi ya mambo yanayotujia au tunapokwama katika masuala ya kiuchumi, Mungu halaumiwi kwa jambo lolote. Nimewarudisha nyuma katika kujifunza kwetu masomo haya ya sayansi ya familia na uchumi, nyuma kabisa, nyuma kabisa kwa mwanzo wa Biblia na mwanzo wa mambo yote. Katika mwanzo huo wa mambo yote tumeona Mungu kabla hajatengeneza au hajaanzisha familia yake ya kwanza ambao walikuwa ni Adamu na Hawa, kabla hajawaumba, Mungu ni mwenye mipango, aliweka taratibu zote, akaweka miundombinu yote, akaweka mazingira yote, akarekebisha rasilimali zote ambazo wanadamu watazitumia kwa ajili ya kuendesha na kuendeleza maisha yao wao wenyewe. Siku ya kwanza tuliangalia na siku ya pili tumeshamaliza. Jana tulikuwa tunamalizia siku ya tatu, lakini nataka niongezee kitu kidogo kwenye siku ile ya tatu. Mungu yeye ni mwanasayansi anayejua kila kitu, anayejua miisho ya kila jambo. Kwa sababu siku ya pili Mungu alipotenga yale maji na maji likapatikana anga, na lile anga likajazwa na hewa ile ya uhai ambayo wataitumia wanadamu, wataitumia pia wanyama kwa ajili ya maisha yao. Siku ya tatu wakati Mungu alipokusanya yale maji, nchi kavu ikapatikana hii ambayo mimi na wewe leo tunaishi juu yake. Nchi kavu hii au ardhi ina matumizi mengi sana kwa mwanadamu kwa ajili ya maendeleo yako. Tunajenga juu ya ardhi, tunafanya kila kitu juu ya ardhi. Ukiona mtu fulani anahangaika, yuko juu ya ardhi. Mwingine yuko juu ya ardhi lakini anapata shida, yuko juu ya ardhi, wakati ardhi hiyo ni rasilimali ambayo angeliweza kuitumia. Hivi juzi dokta alipokuwa anaeleza lile somo la uumbaji, akazungumzia habari za mfinyanzi, akaletwa bibi mmoja mahali hapa. Ulimuona yule bibi anaitumia ardhi. Yule bibi anajua kuchanganua kwamba kwenye udongo kuna kichanga, kwenye udongo kuna ardhi ya mbuga mbuga yenye rutuba nyeusi, kwenye udongo kuna ardhi ya mfinyanzi, kwenye udongo kuna ardhi yenye mawe mawe, na yenyewe ina matumizi yake, ina maana yake. Utachukua molam, utaweka barabarani, utashindilia na lile barabara utapita vizuri. Hakuna aina yoyote ya ardhi ambayo haina maana, haina maana. Kwa hiyo huwezi ukamlaumu Mungu, huwezi ukamlaumu Mungu kwa yale aliyoyatengeneza, isipokuwa wewe tu. Yule mama anajua ardhi ya mfinyanzi, udongo huo, kwamba ukiuponda ponda, anauchekecha, anachanganya na maji, anatengeneza vyungu. Vile vyungu baada ya muda anauza. Kwa hiyo ardhi ni rasilimali kwa yule mama na anajua namna ya kuitumia. Lakini wewe je, unaitumiaje hiyo ardhi? Unaitumia namna gani? Mungu alipootesha ile mimea alikuwa na maana kubwa sana. Ukiwauliza wataalamu leo, wanasayansi, watakwambia huu mti wakati wa mchana unavuta hewa chafu inayotumika, halafu wenyewe unatoa hewa safi. Kwa hiyo miti yote yenye green hii ya kijani unayoiona kila mahali ni viwanda ambavyo Mungu alivitengeneza viendelee kuzalisha hewa safi, oksijeni, kwa ajili ya matumizi ya wanyama na wanadamu. Hebu sema amina kwa huyo Mungu. Lakini mwanadamu anakuja na shoka, mwanadamu anakuja na upanga, anaanza kukata na kuangusha ile miti, anakata, anaangusha ile miti. Hajajua ya kwamba ile miti unayoikata na kuiangusha, watu wa mazingira wanasema unapunguza viwanda vya kuzalisha hewa safi. Matokeo yake unaifanya dunia yetu ijawe na hewa mbaya. Kwa hiyo mimi ninashauri wanafamilia walioko hapa Na wale wote wanaonisikiliza mahali popote, miti ni uhai wa kuzalisha hewa ya uhai ambayo tunaitumia mimi na wewe. Kata mti, panda miti mingi ni slogan ambayo inatumika katika baadhi ya nchi duniani, kwamba ukikata mti mmoja panda miti mingi, wala usikate mti na kupanda mti mmoja. Je, ukikauka? Kata mti mmoja, panda miti mingi. Pata mahali ambapo utapanda miti. Miti na yenyewe ni rasilimali ukiipanda. Unaweza ukapanda miti leo, baada ya miaka 8, miaka 10, unaweza ukavuna kutoka kwenye hiyo miti tena ukajipatia uchumi katika familia yako. Wakati fulani mimi nilipata somo. Unajua kuna masomo mengine unajifunza wewe mwenyewe kwa kuangalia watu wengine. Nilipelekwa mahali fulani katika huu utumishi, nikawa nimesia na kutengeneza miche ya miti. Nikawa na mpango kwamba mwaka huu nipande miti kadhaa heka moja, ili baadaye baada ya miaka 8 hii miti ambao miti ya kisasa. Lakini baadaye kwa uzembe tu nikaamua kwamba akaja mtu mmoja pale nyumbani kwangu akaniuliza, unaweza kunipatia? Mungu kwanza. Bwana awabariki sana. Nilikuwa nazungumzia kisa kifupi tu kilichonikuta katika maisha yangu. Yule bwana aliponiomba zile mbegu za miche ya miti nikampatia, akaenda akapanda. Mimi nikasahau. Ikapita miaka 8. Ilipopita miaka 8 nimeenda masomoni, nimerudi, wananiambia yule fulani aliyekuwa rafiki yako uliyempatia miche wakati fulani, mwaka huu amefanya kuchagua miti kwenye shamba lake, amepasua mbao na sasa amenunua gari fulani zuri sana la cruiser, ndilo analotembelea. Unajisikiaje kama ni wewe? Nikaitika amina kama ulivyoitika, lakini nikasikia kama hasira fulani zinakuja kwamba kwa nini mimi sikupanda, kwa nini sikufanya hivyo, kwa nini sikufanya hivyo. Mwaka huo ndipo nikanunua hekari 10 na kuzipanda mara moja kwa hasira zote. Haleluya! Unapofanya hivyo unaunga mkono uumbaji wa Mungu, unasapoti mazingira, uumbaji wa Mungu. Mahali ambapo miti imekatwa, imeanguka, wewe unaipanda, unaonekana mwanafamilia anayeunga mkono na kusapoti kazi ya Mungu ya mwanzo, lakini unasazingira, lakini unasapoti hewa ya uhai kwa viumbe wengine na kwako pia. Sasa unakuta kuna watu duniani tunapenda kuishi maisha ya uzembe, maisha tu ya uvivu, maisha ambayo mtu hata hauoni kwamba kesho itakuwaje. Mwingine anaona nikipanda mti leo, je, nitausubiri huo mti mpaka nile matunda yake? Usitegemee kila mti utakaopanda utakula matunda yake. Hata usipokula wewe leo matunda yake ni kwa ajili ya jamii na wale wengine wanaokuja baadaye. Jana tulimaliza kwa kuangalia hiyo siku ya tatu iliyojaa uumbaji wa Mungu wenye rasilimali vitu vya muhimu sana katika maisha yetu wanadamu. Leo tunaangalia siku ya nne. Tunaangalia siku ya nne ya uumbaji wa Mungu. Mungu aliweka nishati siku hiyo ya nne. Biblia inasema katika Mwanzo 1 fungu la 14 na la 15, anasema Mungu akaamrisha anga lote lijawe na vitu vinavyotoa nuru. Moja wapo kilikuwa ni kikubwa zaidi. Biblia inasema jua likapewa kazi ya kuangaza mchana, halafu mwezi utaangaza usiku na nyota zingine zote. Huo ulikuwa ni mwanzo wa Mungu kutengeneza nishati. Mungu kwa sababu ni mtaalamu anajua ya kwamba nishati jua, nishati mwanga, nishati ya nuru hii inasaidia. Unajua hata nchi zinaunda wizara mbalimbali kusapoti kazi ya Mungu kwa ajili ya uchumi wa nchi zao. Hata Tanzania na kwingineko kuna wizara ya nishati. Wizara ya nishati ni kusapoti tu kazi ya Mungu. Yeye aliweka jua, wao wanatengeneza leo nishati mbadala za huu umeme wa maji, umeme wa upepo, umeme wa jua. Hata kuna umeme wa jua, unaweka sola, unapata umeme ndani yake. Lakini Mungu ndiye mtengenezaji wa nishati wa kwanza kwa ajili ya matumizi ya mwanadamu. Siku ya tano Siku ya tano Mungu akaweka rasilimali zingine. Hakuna siku ambayo ina hasara. Kila siku Mungu alipoumba alitengeneza rasilimali ambayo ni kwa matumizi ya wanadamu. Kabla ya wanadamu, familia hii haijawepo, Mungu aliwekea misingi yake. Siku ya tano Biblia inasema Mungu akasema hayo maji na yajawe na viumbe hai wengi, tena anasema kwa jinsi yake, na kweli ni kwa jinsi zao. Kuna mengine ni marefu, mengine yana ndevu. Kuna samaki fulani sijui kama wapo na katika nchi zingine, lakini katika nchi zetu za ukanda wa Afrika kuna samaki wa ajabu sana, wanateleza, wana ndevu. Kakizaliwa kadogo kana ndevu, kama mama samaki kana ndevu, baba samaki ana ndevu. Wale samaki ni aina yake fulani, hawaliwi. Mungu akatengeneza vitu fulani vinavyoliwa na visivyoliwa vikajaa ndani ya maji. Hiyo ilikuwa ni rasilimali mwanadamu akapewa avitawale. Lakini siku hiyo hiyo ya tano Mungu akasema hili anga na lijawe na ndege wa kila namna, ndege wa kila aina. Wawe wanakutisha, wengine unawaogopa, wengine unawapenda, wengine huwapendi. Zote hizo ni rasilimali ambazo Mungu alizitengeneza siku ya tano. Najua unampenda kuku. Najua unapenda kuku kwa sababu unakula kuku. Wengi wao wanatumia kuku, hata kama sio wote, hata kama wewe hautumii, wengine wanatumia kuku. Zipo kanga, wapo kwale, wapo bata mzinga. Leo hii Waswahili wengine wanasema alikuwa anakula bata yule. Ni ndege mwenye thamani kubwa. Mmoja anauzwa 500,000, 600,000 mpaka 1,000,000 yule mkubwa zaidi. Kwa hiyo ndege wote hao Mungu akaamrisha wawepo. Nini sehemu yetu sisi kama wanafamilia katika rasilimali hizo Mungu alizoziweka? Ngoja nikwambie jioni ya leo. Wakati fulani sisi wanadamu ndio waharibifu wa mazingira, ndio tunaoharibu uchumi endelevu wa rasilimali ambazo Mungu aliziweka. Mfano ziwa Victoria hapa tunahubiri, tuko Chato hapa ni karibu tuna ziwa Victoria hapo chini kidogo unakutana na ziwa Victoria. Kuna samaki ndani yake wa kila aina, lakini mwanadamu mharibifu mzembe ambaye hataki kesho yake kurudi, anakwenda kuvua kwa sumu, uvuvi haramu, anaharibu na wengine, anaharibu mazalia, anaharibu uendelevu wa mbegu ambayo Mungu ameiweka ndani ya maji. Lakini kadhalika hata ndege tunawaharibu, hatuwafugi wala kuwaendeleza. Ukitaka familia yako iwe na uchumi mzuri katika mazingira ya nyumba yako, usikose banda, weka kuku, weka kitu chochote ambacho kitakusaidia, utapata mayai. Weka dimbwi dogo, weka samaki, fuga ili huyu mama apate samaki hapo karibu. Bwana awabariki sana. Naendelea kuwakaribisha katika kukagua rasilimali za Mungu kwa ajili ya uchumi wetu sisi wanadamu na uchumi wa dunia nzima. Bwana awabariki sana. Niwatakie ibada njema na hotuba zinazokuja. Simameni tuweze kuomba. Baba yetu mwema, tumeangalia uwezo wako wa ajabu katika nishati. Uliweka nishati kuu jua, jina lako litukuzwe sana. Lakini uliweka pia, ukaweka ndege wa angani na samaki wa majini. Leo hii kuna watu wanafuga na kuendeleza. Wabariki, tunawatumia. Ni uchumi. Tubariki Mungu katika mikutano yetu, bariki masomo yaliyoko mbele yetu, kuwa pamoja nasi, tunaomba kwa jina la Yesu, amen.